Alicheza michezo 63 jumla.
Lakini Mwayombo, wachezaji ambao pia walikuja kucheza Simba wengi walikuwa ni ma MVP huko walikotoka, lakini mbona walipofika Simba walifeli?
Au unajua kwenye football unafikiri kwa nini wenzetu huwa wafeli sana kwenye usajili? Naweza nikatoa mfano hapa. Msimu uliopita Mamelodi walimsajili jamaa mmoja anaitwa Asa Sales. Hakuwika sana kwa sababu Ribeiro alikuwa anacheza ile nafasi ambayo amezoea kucheza yeye. Sasa hizi wanataka kumuuza Ribeiro, ile nafasi wamempa yeye sasa free role. Na yeye anatumia mguu wa kushoto vile vile. Ndani ya hizi mechi mbili amekuwa MVP, yani wa mchezo.
Lakini hajaja kufanya trial yule.
Hajafanya trial, lakini wao walimsajili kwa wanajua huyu Costa akiwasha moto tukipiga bei huyu, tukipata bilioni, huyu anachukua nafasi yake. Ndani ya mechi mbili hizi watu wa Afrika Kusini wanaimba jina lake tu. Mechi ya kwanza kachukua MVP, mechi ya pili kachukua MVP, anafanya vizuri dimbani. Unaona kabisa anaanza kucheza kama alivyokuwa anacheza Lucas Costa. Ina maana sasa akicheza mechi 5 6 watu wanaanza kumsahau yule pale. Bana alikuwepo Costa hapa, wanasahau tena. Wanaanza kuimba jina lake. Sasa hizi timu zetu muda mwingine Simba inawezekana wachezaji wengi waliokuja Simba wakafeli, walikuwa yani wa Simba wanasajili wachezaji ambao hawafiti kwenye mfumo wa Simba. Style ya Simba inataka nini? Mfano Ibenge anataka wachezaji wenye mili mikubwa, nguvu nyingi, mawinga
Warefu.
Sasa
mambo ya kawaida wanakimbiza.
umesikia mpekeo? Kuna vitu hivi viwili kwenye masuala mazima ya transfer. Kuna profiling. Ukimprofile mchezaji ina maana kwamba huangalii kuhusiana na namba zake. Wewe unaangalia kuhusiana na input yake kwamba huyu kwa staili yake anayocheza ndani ya squad yangu na jinsi timu yangu inavyocheza na kuja kumtumia ABC ili mradi anipe kile kitu bora ambacho mimi nakihitaji. Anaweza akawa alimaliza msimu akiwa na goli 2, lakini akaja kwenye timu yako wewe kwenye ile system unayohitaji kumtumia wewe akakuofa kitu kikubwa. Hapo ni mchezaji ambaye umemprofile, unaangalia jinsi ambavyo anacheza na mwenendo wa timu yako jinsi inavyocheza na mwalimu unapohitaji kumtumia. Alafu pia kuna scouting. Sasa kumscout mchezaji unaanza kuangalia statistics zake, amedeliver vipi msimu uliopita, shanaelewa kile alichodeliver ndio unachotamani aje kukifanya kwenye timu yako. Sasa kuna baadhi ya vitu ambavyo tunataka kuvificha. Hata ndugu yangu Ali kazunguka sana. Ukweli tuambiane, viongozi wa vilabu vyetu ni wavivu kwenye masuala ya kufanya scouting ya wachezaji walio bora.
Hivi ni wavivu ama hela ya kumtafuta
Wavivu. Wavivu.
Mimi
Singida wana hela kuliko Yanga.
mtu wa kufanya scout? Sasa Singida wanataka kulingana nao.
Uwekezaji wa Singida una hela kuliko Simba. Just imagine huyu Singida ambaye ni nafasi ya 4 anafanya scouting ya wachezaji wazuri, anatuletea Tanzania hapa. Hawa ambao wapo kwenye top 5 hawa bado wanaendelea kufanya trial ya wachezaji. Kipi ambacho wanaenda kukitengeneza? Tutafute sehemu ya kujificha baada ya msimu kuanza.